So pande hii tuko na Bahati na pande ingine tuko na alleged mom wa Bahati, Bahati wa Diana Buda juu. Alafu katikati ya watu wote tuko na Wakenya na ma opinions buda. Watu wangu ni aje? KENNEDY STORYTELLER hapa hivi. I am back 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 with another amazing video jo. Bana, nilikuwa nimepotea lakini nakuambia jo, hii simu wewe, simu ilikuwa imenichanganya bana jo bana, simu ilikuwa imeisha mtu wangu jo. So imebidi fanya nini? Nibuy kasimu kengine kadogo bana, to tuendelee na maudaku na content za kila siku. So guys, story ya leo ni buda jo. Huyu mama alitokezea akasema Bahati ni mtoto wake buda jo. Huyu mama ametokea kule Kakamega, ni kumaanisha yeye ni Muluya, Muluya kamili buda jo. Na vile tunajua Bahati, Bahati ni nani? Bahati ni Mukamba. Mukamba nesa. So unashangaa bana jo, huyu mama anasema Bahati ni mtoto wake na yeye ni Mluya na Bahati ni Mukamba. So unashangaa kunaenda aje? Akasema Bahati ni mtoto wake. Stories zikakuka kila mahali online, kila mtu anasema oh, Bahati sijui bana jo, una mamako mnafanana mapua. Okay, mapua zinafanana hata zangu na zako somehow. Unajua tumeumbwa tu na maybe zinaweza kuwa zimefanana, hatuko related. No, unaona jo. Bahati akaamua ni aje kumaliza story yote, wafanye kitu inaitwa DNA test, ndio fanya nini, ndio wajue ukweli kama this is the real mother, kwa sababu tunajua Bahati ameishi kutuambia kila saa that her real mom ama mama yake ama his real mom, his real mom ali pass long ago, anaitwa Lucia Mueni Buda jo, unaona? So vitu zikaenda zikakuwa kila mahali bana jo, na wakafanya DNA. So tukangoja DNA fanya nini? Tukangoja DNA itoke bana. Na watu walikuwa wanaepusha na wanasema Bahati, unajua kila mtu anajua Kenya Bahati ni clout chaser, unaona? So hata Bahati akiweza sema huyu ni madhake ama si madhake, watu watachukulia kama nini? Kama ni content, kwa sababu kila kitu ya Bahati inakuwaga ni content na clout chasing most of the times buda jo. So watu walikuwa wanangoja kitu kama hii, DNA ikafanywa. After DNA kufanywa, ikakaa DNA somehow inakaa maybe 14 days ama 2 weeks ndo matches zitoke kama zina match ama hazimatch. Zikatoka buda, zikatoka. After zitoka, so ikabidi ni Bahati afanye nini? Ambie area kitu inaendelea buda juu. Ambie area kama huyu ni mamake ama si madhake msee, unaona? So Bahati akaandika hivi kwa mtandao wake: "The official DNA results are out. May God heal mom's heart and may my late mom Lucia Mueni rest in peace." Ni kumaanisha the DNA did not match at all. Huyu mother bana alikuwa emotional na kuambia jo. Hadi unashangaa kwa nini ni mamake wa ukweli buda. Sababu mama ako emotional msee. Analia bana, utuone hizi picha zake zote bana, anashikiliwa. Anasema bana DNA zijamatch bana, imekukiwa, kimeibiwa bana, kimeibiwa kimtihani buda jo. Bahati amefanya nini? Ameforge, amefake bana. Anadai huyo ni mkidi wake buda jo. Unajua sisi tulifunza kitambo tukiwa dogo, mtu mwenye ako the same age na madhako, huyo ni kama mamako, unaona? Lakini that's not biological, it's by cultural things buda jo. So inasemekana Bahati that is not his real mom and Bahati's mom rested ago kidogo jo. Sijui wewe opinion yako ni gani kwa hii story, sababu unajua tunajua Bahati kila siku. Unajua hata kesho unaweza sikia Bahati amekuwa exposed. Kwa nini? Kwa kudanganya watu ati huyu ni madhake buda, unaona? Ama kufanya nini? Kwa kupiga story na yeye, unaona? Lakini mimi naweza ambia Bahati bana kidogo tu. Kama buda bana ni mama bana, maybe alikuwa tu amesota anataka kitu buda juu. Mchukue kama madhako kwa sababu una madha basi. Kama madhako alidedi, mchukue huyu madha kama madhako bana jo. Na umpatie ka shopping bana jo. Lakini mama alikula vizuri nakwambia. Alikuwa amekula ka shopping kidogo msee. Nakwambia usitake jua bana jo. Hebu niambie opinion yako kwa comment section yako bana jo. Tujue kama ni ukweli ama ni uongo. KENNEDY STORYTELLER signing out.